Niliwaambia leo mtacheka yenyu yote. Nataka niwaambie story ya mila ya Wajaluo vile ilikuwa kitambo. Kitambo kama kesho yake mnaenda kutoa mbegu. Wacha tu leo niwaambie ukweli. Ndio mnajua kila kabila iko na mambo zao. Baba analala kwa nyumba ya mama mkubwa, yani mokai, yani bibi mkubwa. Kama ni kesho ndio naenda kutoa mbegu, baba analala hapo direct. Kesho asubuhi mama anatoka na baba anatoka, unaenda kufanya nini? Kupanda mbegu. Wacha niwachekeshe. Mbegu ikitoka kule, wakishapanda kwa shamba, baba atarudi alale hapa mali alitoa nini? Mbegu. Mnanipata vizuri kabisa. Kesho yake, the following day, kama kuna wanawake wawili ama watatu, utaenda tena namba mwingine, uende ulale pale, uende utoe mbegu hivyo hivyo. Na uwezi utoe mbegu kwa nyumba kubwa ukose kulala hapo, unaenda kulala kwa nyumba mwingine hapo. Walai bilai nakwambia, bila kukudanganya, bila manyasi, bila nini, hapo unakufa direct finish. Ulisikia wimbo mwingine anasemanga finish kumalo, leo ni kufinish kumalo, na si uongo, ni cha ukweli. Na kama unataka unidanganye, kama unafikiri ni uongo, ingia YouTube utapata huyu mzee vitu zake ni za ukweli, si za uongo. Right? Wajaluo walikuanga na mila zao perfect, na huwezi pita. Ukipita hivi walai, we kaburini, unaanza kukonda, unaenda tu polepole, unaenda tu polepole, mwisho wae kaburi. Hii mchanga hii inameza watu walai, na si cha uongo, cha ukweli, inameza watu wote. Mama yangu mtoto wa Flora.